Shauku na hamu kubwa ya mashabiki wa Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava, pia ni sasa hivi influencer mkubwa, lakini pia tunaweza kusema ni mfanyabiashara Ommy. Watu wengi wanataka kujua kwamba chanzo yani the source ya mapato yake ni kipi out of muziki ambao Ommy anaufanya. Sasa mimi nimeona leo baada hii inazungumzwa sana, mashabiki wengi wamekuwa wakiijadili na kuiongelea sana huko kwenye majukwaa mbalimbali. Sasa nimeona nisogeze hapa tuweze kuidiscuss na nikupe yale machache ambayo tumeweza kuyaandaa na kukuambia yale ambayo wewe unatarajia kuyasikia kutoka kwa Ommy na chanzo cha utajiri wake. Yeah, sasa kabla sijaendelea mimi nikukaribishe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele ili usipitwe na kuachwa na habari hizi zinazo trend kila siku. Sasa tukisogeza katika kipengele cha Ommy Dimpoz kuweza kuanza kuwa na shining moods, shining structure and body, yani maisha yake sasa hivi in short, Ommy anaishi maisha expensive sana. The lifestyles ambazo Ommy amekuwa akiziishi ni lifestyles za tofauti sana. Kwanza ukiangalia mavazi yake, Ommy amekuwa havai fake details, au sio? Ommy sasa hivi amekuwa anavaa details original, yani ukianzia pete anazozivaa, vyeni, glasses, yani miwani yake ama spectators, lakini pia hata mavazi, makoti, suruali pamoja na mikanda, vyote huwa ni original. Kama anavaa ni Gucci, basi ni Gucci OG original kabisa. Sasa hii imewacha midomo wazi watu wengi kusema kwamba imekuwaje, ni vipi jamaa huyu pesa hizi anazitoa wapi? Kwa sababu hata muziki wake kipindi cha kati aliuacha na haukuwa muziki fulani mkubwa ambao useme kama wakina Diamond Platnumz jinsi ambavyo anatengeneza maokoto. Ommy kwake ni vipi? Sasa mimi nikusanue nikwambie kwamba cha kwanza, Ommy Dimpoz sasa hivi ni influencer mkubwa, lakini pia inadaiwa kwamba ana mtu fulani anajishughulisha na masuala mazima ya advertisement, yani promotion na matangazo mbalimbali. Sasa Ommy amepata shavu kwa GSM, tajiri huyo wa Yanga, kuwa anafanya matangazo, ndo mwandaaji wa promotion mbalimbali, lakini pia ukaribu wake GSM umemfanya pia kuwa na kibunda na pesa nyingi sana. Sasa watu wamekuwa wakifikiria tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba Ommy ni mtu ambaye anapambana kwa jasho lake, ana fight kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea, kwa sababu ana ofisi zake kwa ajili ya promotion, matangazo, na ni mtu ambaye ni balozi pia kwa upande wa mavazi kwa maduka ya GSM. Sasa hayo ni machache katika yale ambayo mimi nayafahamu. Sasa sijui wewe uliwahi kusikia tetesi yoyote ama unafahamu chochote kuhusiana na mazuri ambayo Ommy anafanya, unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini. Usisahau.